Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja Nditi. Mimi kwa jina naitwa Saidi Juma Mkindinga maarufu Kandolo. Mimi nakupongeza sana kwa sababu najua umeacha shughuli nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka kuja hapa Nditi kuja kutusikiliza sisi wananchi wa Nditi. Sisi tuna kilio kikubwa sana wananchi wa Nditi. Hususan hii kampuni ya Ngwena imetuonea vya kutosha sana. Kuanzia mwaka na 2000 sisi tunachimba pale madini haya madogo madogo aina ya malakati. Lakini hii kampuni ilivyofika hapa Nditi ilituambia hatuna sheria za kukaa sisi pale kuchimba. Walikuja polisi wakatuchukua wakaja kutuacha hapa kijijini. Lakini kwa kushirikiana na serikali ya kijiji sisi tulijaribu kukaa nao mikutano mbalimbali, wakatujenga, wakatuambia MSIFANYE VURUGU yoyote, tumsubiri watakuja viongozi tutawaambia hayo masuala. Na kweli alivyochaguliwa John Pombe Magufuli tukajua sasa rais huyu ni wa wanyonge. Tukajua kilio chetu kweli atakisikia. Tulivyosikia waziri anakuja Nditi, kweli tulikuwa na usongo mkubwa wa kukuona kweli Mheshimiwa Waziri. Yaani baada ya kukuona sisi roho zetu zimesuzika. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri, lile eneo tunaliomba. Tena tunaomba kwa nguvu zote. Hawa vijana unaowaona hapa, tulivyokuwa tunachimba tulikuwa vijana wadogo, lakini mpaka sasa hivi tunazeeka, mvi zinatoka kwa sababu lile eneo bado wameling'ang'ania wale. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, hakuna atakaye kuja kuongea kitu kingine hapa tofauti na kuomba eneo. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri tusikilize. Asanteni sana.
Asante. Kwamba mimi kwanza nashukuru kwa serikali yetu ambayo sikivu, ambayo inajali mazingira ya wananchi. Hilo natoa pongezi sana kwa viongozi wa ngazi za juu. Lakini namba moja, naamini waziri wetu kwa kuja kwako, naamini umegundua mazingira mengi ambayo sisi wananchi, kwa sababu kama jambo unashangaa wewe kuonekana lina mazingira magumu, hata sisi wananchi manake tumeteseka sana, kwa sababu mazingira, naamini hata mimi nilikuwepo huko juu, siwezi kusema mengi tuliyoyaona, lakini kiasilimia 100 kwamba sisi wananchi tumeteseka vibaya mno kutokana na mwelekeo mbovu ambao umefanyika, na naamini kwamba somo hili tunakupa kama sisi wananchi tunaagiza kutokana na mazingira yaliyopo, kwamba utendaji wa kwanza tunakupa mwelekeo kwa watu wanaofika, ambao wawekezaji wanaofika, sisi tunakupa mwelekeo mkubwa wa kujua kwamba nchi yetu bado sisi tunanyanyasika vibaya, kwamba wawekezaji hao wanakuwa waongo, mazingira yake yanakuwa magumu sana, ambayo wanakuja kwa sababu kilichoonyesha pale sisi wananchi uwezo wetu, kwa sababu mali zilizopo pale kama wananchi sisi wachimbaji wadogo, una maana viko juu. Lakini pale tumeangalia hasa sisi tunapita pita kwenye machimbo, madini yaliyochimbwa pale yanayoonekana, utafiti uliochimbwa pale ni mita karibu 1000 kwenda chini. Zile bomba ulizoziona ndogo ndogo zimeenda chini, una maana viwanja vya mpira 10 ndio vinavyochimbwa mali iliyotoka pale chini, utafiti huo. Lakini hata sisi wakulima wenyewe hapa wa kijijini hatujui kilichokuwa kinachukuliwa. Na siku ya kupakia hapa ilikuwa inapakiliwa kwa kutumia siri kubwa mno. Ilikuwa inaonyesha Waswahili wote wanafukuzwa, inaonyesha pale wazungu wenyewe ndio wanachukua wanaweka kwenye viroba, zinakuja ndege, zinachukuliwa nini hapa, zinapelekwa kwenye kiwanja ndege, zinapakiwa viroba vitatu tu vinakuja ndege pale, lakini hatujui kitu gani kilichokuwa kinapakiwa. Na hapo hapo 100% ukijua kwamba uongo uliopo uliotawala pale, yale madudu walioyaweka kwenye maboksi mule, yale sio mali. Zile ni kanyanga ya kuonyesha sisi kama we kiongozi waziri kwenda pale kuonyesha kwamba wanakuonyesha ile ni mali, kumbe sio mali ile, ili mbinu zao mali wameshachukua yale pale makanyero tu baba. Maana tukupe kabisa mwelekeo kwamba mali iliyo nini pale, mali zimechukuliwa. Zile zilizowekwa pale kwenye maboksi mule sio mali halisi. Sasa sisi tunachoomba sasa hivi kama wananchi, hata hivi vitu vinavyochimbwa juu juu, sisi tunahitaji mheshimiwa ukae na baraza lako huko uangalie huko, sisi hatuna ajira, kazi hatuna. Vijana wengi unawakuta wengine wamesoma, wapo tunao hapa vijana wengine form 6 lakini hawana kazi. Sasa hata ile ya mawe haitumii utaalamu, yale mawe kuvunja vunja, unaweka kifusi unauza.
Waziri, majina yangu mimi naitwa Abdalla Matayo Mkane, ni diwani wa kata ya Nditi. Katika wahanga au waathirika wakubwa kwenye janga hili, namba moja mimi. Yote yamesemwa, lakini kusimama kwangu kwa mtindo huu ni kuomba chonde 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 yaliyosemwa yabebe, yachukue, yasikilize, yafanyie kazi. Baba, mimi niko chini yako, niko chini yako, niko chini yako sana na sana na sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Niombe nikukaribishe kwa sababu tayari tulishakukaribisha.
Mimi sina mengi ya kuzungumza. Kwa mara ya mwisho wiki iliyopita nilikuwa hapa, nimezungumza na hawa wananchi. Yako mambo mengi tulizungumza, lakini miongoni mwa mambo ambayo walinikabidhi na mara zote kila ninapokuja kwenye mikutano wamekuwa wananiuliza ni hili ambalo leo wewe nafikiri huko mbele yao. Kwa hiyo tunaamini utatumia nafasi kusema, lakini pia kuelekeza yale ambayo wananchi hawa wanatamani kuyafahamu. Nditi oi! Lakini kama alivyosema katibu tawala, labda nijaribu tu kurahisisha baadhi ya mambo. Wakati tunaomba ridhaa ya kuingia madarakani mwaka 2015, moja ya changamoto kubwa ambazo wananchi hawa walinikabidhi hasa wa eneo hili la Nditi pamoja na kata za jirani ilikuwa ni hoja inayohusiana na kufahamu hatima ya utafiti ambao unafanyika katika eneo hili lililoko hapa na ambalo tumetoka. Yako maelekezo mengi ambayo sisi kama wawakilishi wa wananchi tukisaidiana na waheshimiwa madiwani tulijaribu kuyatoa na tukawa tunawapa maelekezo mbalimbali wananchi hawa, ambayo kimsingi mambo mengi kati haya tulikuwa tunayazungumza tukiwa Dodoma, wewe mwenyewe binafsi, lakini pia nimekuja ofisini kwako mara nyingi, na kama haitoshi tumewasiliana kwa njia ya simu. Ndugu zangu wananchi wa Nditi, yale ambayo mmetuagiza, yale ambayo tuliwaambia tutafuatilia, leo tunashukuru Mungu hatimaye tumempata waziri mwenye dhamana, yuko mbele yetu. Kwa hiyo tutumie nafasi hii vyema tuweze kumsikiliza, na kama kuna hoja ya kumkabidhi basi yeye yuko juu yetu sisi ambao mlituagiza, na yeye pia ataenda kutoa maelekezo.
Ni mambo machache kuhusiana na sekta ya madini. Ninyi hapa watu wa Nditi, madini mlionayo ni mengi na madini mlionayo ni utajiri wenu. Kwa miaka mingi madini yetu yalikuwa mali ya wageni na sisi wenyeji tulikuwa wasindikizaji. Amekuja Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ameweka utaratibu mzuri, utaratibu ambao unamtaka mgeni na mwenyeji waungane pamoja, wote wanufaike. Isiwe utaratibu wa mgeni anakuja hapa kubeba madini yenu na kuyapeleka huko kwao, sisi tunabakia kuwa maskini. Nchi hii ni tajiri. Mheshimiwa Rais anazungumza na mimi nataka niwaambieni, kama kuna nchi tajiri ya Afrika, Tanzania ni mojawapo. Ukienda kwenye madini ya dhahabu Afrika nzima, Tanzania ni nchi ya 4. Duniani kote Tanzania nchi ya 18. Ukienda kwenye madini ya vito Afrika nzima, Tanzania nchi ya pili. Na Tanzania inayo madini mengine ambayo huwezi kuyapata mahala pengine isipokuwa Tanzania peke yake. Lakini tujiangalie, pamoja na utajiri huo mkubwa, je, sisi umaskini umetutoka? Jibu ni kwamba bado tuko maskini. Kwa nini? Ni kwa sababu rasilimali hizi badala ya kutunufaisha sisi zinawanufaisha wageni. Na mfano mmoja wapo ni hapa Nditi, ni hapa mnapolalamikia kwenye haya machimbo yenu. Nataka niwahakikishie kitu ambacho ni cha uhakika, mtapata eneo la kufanyia kazi. Kitu cha pili, baada ya marekebisho ya sheria, yale maeneo yote yaliyorudishwa yalirudishwa kwa waziri wa madini. Maana kuna watu wengine jamani, huwa wao hawaelewi hata ungesema namna gani. Zama zimebadilika. Leo mwananchi ni mfalme kwenye ofisi za serikali. Ule utaratibu wa kwamba subiri nikanywe chai nitakuja nikuhudumie, ile unanyanyuka kwenye kiti unaangalia pale picha juu, unakuta jamaa amekaa na kuangalia, unarudi kwenye kiti mmalizane. Hicho ndo tunachotaka. Ninyi wa Tanzania mnufaike na rasilimali ya madini ambayo Mungu amewapa. Kila mahali madini walionayo lazima yachimbwe, na kisha kuchimbwa yawanufaishe wananchi wa maeneo hayo kwa mujibu wa sheria. Sisi tukisha kupata kibali cha baraza la mawaziri kitakapoitishwa, tutakuja kugawa hayo maeneo, tuwapatie maeneo ya kuchimba. Niwaombe muwe watulivu. Niwaombe muwe watulivu. Uungwana wenu mliouonyesha kwa miaka yote hiyo, safari iko mwishoni sana. MSIFANYE VURUGU ya kwenda kuvamia pale, mkaenda kuharibu miundombinu, Mkaenda kuharibu magari ya watu, yaacheni kama yalivyo. Na tena kama watahitaji ninyi mwasaidie ulinzi, wasaidieni wa ulinzi wawe salama. Muhimu, serikali itakuja na utaratibu wa kujua namna gani wananchi wa Nditi na wao wanapata eneo la kufanyia kazi. Hilo nawaambieni mchana kweupe mbele ya mbunge wenu, na naomba niwaambie muamini serikali inafanyia kazi, na ndio maana tumekuja.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.